Usiniharibie siku kabisa.
Mrembo, njoo basi.
Nahisi Kiswahili sio lugha yako wewe.
Kofi la mpenzi haliumizi.
Habari yako?
Salama.
Samahani, mume wako nimemkuta? Yupo ndani?
Una shida naye ipi?
Nilikuwa nataka nitoke, sasa nilikuwa nahitaji anisaidie kumtoa mama yangu nje, angalau apigwe na upepo, afu baadaye nikirudi nitamuingiza mwenyewe.
Ina maana mtaa mzima hujaona mtu wa kumsaidia mama yako, ndio umemwona mume wangu mimi, si ndio?
Kwa sababu nimeona yeye yupo karibu.
Nimeshakwambia mazoea na mume wangu sitaki. Binti, mbona unielewi? Yaani asubuhi ndo kwanza kumekucha, yaani hata mswaki bado mtu hajapiga, unakuja kumhitaji mume wangu ili iweje?
Lakini mbona hamna kitu chingine chochote kinachoendelea kati yetu? Ni hivyo tu nimekuja kumuomba anisaidie kumtoa mama.
Huyo mamako ndo sisi tulotuma alale huko ndani ya umwe. Huo ugonjwa tumempa sisi.
Basi, samahani, mimi nilikuwa naomba unisamehe.
Tena naomba nisikuone katika huu mlango. Kila siku napiga kelele mazoea na mume wangu sitaki tena, naomba uende. Hebu nenda huko, sitaki mazoea mimi. Na watu wengine sio akoje. Mnatuletea nuksi asubuhi asubuhi. Eti namtaka mume wangu. Yaani mume wangu kila siku. Hujaona mtaa mzima huko wa kuongea nao lazima mume wangu aje amsaidie mamako. Yaani wewe mamako nani? Si ndo tulompa huo ugonjwa au? Watu wengine sio wamechanganyikiwa.
Mama, nimekutoa hapa nje ukae upigwe na upepo. Niende huko babani katafute kitu chochote. Kwa hiyo nitakuacha hapa peke yako, uwe makini, si unajua hapa nje tena. Ila nitarudi kabla jua halijazama. Kwa hiyo nitakapokuweka ndo kae hivyo hivyo mamangu, uache fujo, sawa?
Vipi sister?
Safi kama kawa.
Fresh. Ndizi shilingi ngapi?
Ndizi 300 300 tu, ila kwenyewe nitauzia 250.
Yeah. Okay. Sema unyama zimenuna kinyama.
Ngapi mnataka?
Oya dada vipi?
Oh, sina una 10,000 hapo mwanangu?
Sema wewe acha kukatika viuno mtoto.
10,000 nataka ndizi ngapi?
Ndizi mbili tu.
Ndizi mbili, si mbili sina chochote. Hamna hela ndogo ndogo labda.
Amna, sienda kwamba change hapo mbele.
Wewe angalia.
Sasa mimi lakini mbona wanakuwa hivi? Sasa mimi narudi nyumbani nini?
Yaani leo mdogo wangu nimekuja, sitaki maneno na wewe, sitaki vurugu na wewe, sitaki ekaeka yoyote na wewe. Wala sitaki kuwapa faida majirani. Yaani leo cha ugwadu mpole. Naomba pesa yangu niondoke. Mai, naongea na wewe mdogo wangu, vipi unajilizaliza? Mimi machozi yako hayanipi faida yoyote. Wala nifanye mimi nione huruma, eti wewe usinipe pesa yangu. Naomba hela yangu.
Kwani Dachau, wewe huwezi ukaja siku hapa bila makelele yako, yaani ukaja kistaarabu tu
Leo siku ya kwanza nimekupiga kelele mdogo wangu. Usitake kunigaia joto mie, naomba hela yangu.
hivi? Unadhani mimi napenda maisha nayoishi ya kila siku niwe nakaa na hofu, sijui unatokea huku, sijui unatokea huku, unakuja unapiga makelele, kila mtu anajua kama unanidai. Unadhani sipendi mimi kukulipa pesa yako, si ndio?
Kwa hiyo kama upendi Mai, ungenilipa mdogo wangu hizo hela zangu mimi nikaenda kukaa nyumbani kwa raha mustarehe. Nikala ugali ukashuka, nikala kuku ikapanda kabisa na ladha nikaisikia.
Hela yako sijakataa kukupa Dachau, ila nakuomba, naomba leo uondoke. Sipo vizuri, yani sijisikii vizuri kabisa. Umenikuta hapa mimi nimetulia, wewe unajua huko nilipotoka amenikuta nini?
Unajua mdogo wangu, mpaka nakuita mdogo wangu, unajua umenikaa hapa. Naomba uniambie tu kitu kimoja. Haya, umekutwa na jambo gani?
Nyumba nilipo biashara yangu ishakufa. Wameniibia njiani, yani mtu haoni hata huruma, nahangaika nazunguka na jua. Kutwa nzima jua linaniwakia mimi, alafu mtu anakutana na mimi tu ananipora vitu. Ukija huku hujakaa vizuri unatokea na makelele yako, mimi nitaishije? Mbona mnanifanyia hivi lakini?
Sasa usiponiambia mdogo wangu Mai, mimi nitaondoka vipi wakati mimi nataka hiyo deni? Unajua mimi huko kwenye kikoba mimi sikai kwa raha.
Naomba nikuombe tu kitu kimoja. Kwa leo mimi naomba tu uende kwa sababu yaani siko sawa kabisa, siko sawa. Wewe rudi siku nyingine Dachau. Nenda tu.
Leo nikuache. Kweli mdogo wangu unaonekana uko sawa. Mimi naondoka kidogo. Hayo maneno yako hayo yameniingia. Kikweli leo unaonekana uko sawa. Hadi Mai unatoa machozi. Nije lini?
Njoo hata kesho.
Mai kesho. Kesho Mai. Haya. Nikuache ugulie na hilo jabali lokuta huko.
Una raha gani ya kulala tena mchana kweupe jua linawaka? Mwenyekiti, ninayemdai huyu hapa.
Kwanza mimi nakushangaa binti, umelala unashangaa kikombe cha maji, kuna bonge la mvua linakuja. Cha msingi usitupotezee muda, we ingia ndani, toa hizo hela, sisi tuondoke. Uko ofisini nimeacha kikao kinaendelea ujue.
Sasa Dachau, lakini tungeamshana tu kistaarabu.
Kwa kitu gani yaso ulichokuwa nacho mpaka mimi nikuwa mcheko staarabu? Mwenyekiti, nimekuleta hapa kwa nufaa hili moja. Nibebe vitu wewe mwenyewe ukiwepo, nikafidie hela yangu.
Hebu ngoja kwanza, ujue mimi nikimwangalia udada namuona kweli kama mstaarabu. Yaani ukionekana kwa macho ya nje, unaonekana we ni mstaarabu. Sasa laiti kama huo ustaarabu ungeutumia tokea mwanzo, huyu dada ungempa hela yake kistaarabu, haya mambo yote yasingefika ofisini.
Ndio.
Lakini kwa sababu uliacha kutumia ustaarabu toka mwanzo, ndo matokeo yake tumefikia hapa. Sikiliza bwana, mpe hizo hela tuondoke. Binti, usipende tupigishane makelele. Mimi mwenyekiti bwana, huyu mtaa akiona naanza kupigishana makelele na binti kama wewe atasema mimi nakutaka, mimi nakutaka, yani kupelekea wapi bwana? Hebu toa hizo hela.
Kwani mimi nimesema sikulipi Dachau pesa yako?
Sasa wewe niache bwana, niache bwana Mai, niache.
Usiende huku sasa.
Niache nikajua vitu mimi naondoke.
Sasa ndani unaenda kuchukua nini jamani?
Unajua haya mambo sio ya kupigana. Unawezekana ukampiga kumbe hela anayo, alafu ukimuumiza hiyo hela ndo anaenda kujitibia ujue. Binti, kuwa mstaarabu basi, tumia ule ustaarabu wako tuliouona hapa toka mwanzo. Lete hizo hela mpe. Kwa nini tuingie lawama malumbano? Sisi watu wazima jamani.
Mwenyekiti.
Wewe ndo unalipa hiyo hela?
Ah, amna, nimesikia kelele ndani. Ndio maana nimekuja kutaka kujua nini tatizo.
We nani?
Jirani yake.
Kwa hiyo kama jirani yake.
Mai, kuna nini?
Lile deni
Sawa. Samahani mwenyekiti. Dada, mimi naomba niingie zamana kwa ajili yake.
Hivi mwenyekiti, umesikia kama nilivyosikia mimi? Unataka kumlipia, unajua bei gani nayomdai?
Yaani wewe uchukue dhamana?
Mai, ni bei gani unakudai?
200,000.
Mwenyekiti, huyu dada ananicheza. Unanitania wewe? Mai, unanitania. Na kudai 200,000 mimi wewe? Ningekuja kupiga makelele hapa mtaa mzima ukasikia kama mimi nakudai.
Hapo ndo nimegundua kweli huyu dada ustaarabu hana. Kwa sababu mimi ningeshangaa, yani tutoke huko kote tunatembea tunatimua vumbi kwa sababu ya 200,000 tu.
Eti.
Kumbe unadaiwa 900,000.
Ongea wewe mwenyekiti, namdai 900,000.
Eh?
Upo?
Sawa, hamna neno. Kwa kuwa nimesema hapo awali kwamba nitajitolea zamana kwa ajili yake. Nilikuwa naomba kwenye hiyo 900,000 nilipe 600,000, lakini naomba mje kuchukua kesho.
Haya, umesema unanipa kesho.
Ndio.
Kesho saa ngapi?
Kesho tu mchana.
Sasa nisikilize. Mimi hapo siwezi kuwa shahidi kwa sababu huyu bwana ameamua kuingia dhamana ya kumdhamini huyu binti. Kwa hiyo kama huyu ameingia dhamana, wewe sasa ndio unatakiwa wewe na yeye mkubaliane. Mimi hapo nitakuwa nimetoka kwa sababu kesi yangu ilikuwa tuje tuchukue hela tuondoke. Kama ameamua kuingia dhamana, ina maana wewe na yeye kubalianeni.
Mwenyekiti, shahidi yangu. Sitaki abechi ya lolo hiyo kesho. Mguu wako mguu wangu mpaka hapa nataka hela yangu hiyo 600,000. Sijui umenielewa? Dada una Mungu wewe. Dada una Mungu wewe, mshukuru wewe Mungu wako. Yaani leo ningekuchakaza vitu vyote hivyo ningevichukua. Siku nyingine inamba uione tofauti, haihesabiki. Sio moja wala sio mbili.
Na ana bahati, wewe una Mungu kweli wewe. Tulikuwa tunataka tuje na mgambo hapa.
Mwenyekiti bana, ni jambo pia la ustaarabu. Mimi nakuaminia bana, mimi niko ndani.
We binti, mbona una hatari hivyo wewe? Eh? Yaani hela zote 900,000 huko unazipeleka wapi? Eh? Sasa sikiliza. Bwana huyu amejitolea 600,000. Hapo zimebaki ngapi hapo? Hapo zimebaki hizi.
3.
Hiyo mimi nailipa. Yaani iliyobaki mimi nailipa hela, sikiliza. Mimi na wewe tumalize.
Wewe mwenyekiti vipi? Wewe kilichokuleta hapa ukijui? Si ushaambiwa lako utalipwa au?
Sasa wewe hiyo iliyobaki utalipa nayo.
Wewe nenda ofisini bwana, kaendelee na vikao vyako.
Sikiliza bwana, sikiliza. Una Mungu wewe. Tena una bahati sana. Hiyo hela usipomaliza mimi naleta mgambo hapo, tunachukua kila kitu tunaondoka nayo. Jinga, unasaidia hutaki kusaidika.
Nifa, Hivi unajua kwamba sasa hivi nishakata tamaa kuhusu swala la maisha yangu, kwa sababu naona mambo yamezidi kuwa mengi na mitihani kiasi kwamba inafika hatua na kufuru Mungu. Na sijui kwa nini wala sielewi kwa nini Mungu ananipa mitihani yote haya, na wakati anajua kabisa siwezi kuitatua. Yaani mambo yanakuwa mengi mengi mengi.
Usijali rafiki yangu, hizo ni changamoto za dunia tu, na pia vina mwisho wake, yatapita hayo.
Changamoto za maisha sawa, naelewa, lakini unajua kama kwangu hazina mwisho, eh? Yaani zinaendelea kila siku, changamoto zinazidi na sijui naanzia wapi wala naishia wapi kuzitatua. Yaani sielewi kwamba ni kitu gani ambacho nilifanya labda, au nilikosa nini, au labda nina dhambi nyingi kiasi kwamba Mungu anashindwa kunipunguzia hii mitihani katika hii dunia. Sina ndugu, sina mtu yoyote wa kumlilia shida zangu. Mamangu ndo kama vile unavyomuona kalala tu pale kitandani, ananitegemea mimi kwa kila kitu, na bado mitihani inazidi kuongezeka. Halafu unasema kwamba hii ni mitihani eti itapita.
Yaani ukishaanza kulalamika, unalalamika we mpaka basi. Sasa wewe dhambi zinahusiana na nini? Hizo ni changamoto tu, labda kama useme kuna jambo lingine.
Unajua kwamba juzi niliibiwa kila kitu wakati natembeza biashara yangu ya ndizi. Yaani watu hawana huruma kiasi kwamba hawaangalii mtu upo kwenye hali gani. Nifa nazurura, najua mimi kuanzia asubuhi mpaka usiku nahangaika nitafute japo kitu kidogo tu niweze kumstiri mama yangu na kujistiri mimi mwenyewe. Lakini mtu anatokea hajali kwamba unafanya kitu gani, eh? Ananiibia mzigo wangu, kachukua hiyo pesa yangu ambayo nilikuwa naibangaiza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sawa basi, tuseme ndo vijana wa mtaani wameamua. Narudi nyumbani, mgeni wa mama amekuja. Nikabahatika kuongea naye akanielewa, akaondoka. Jana alikuja na mwenyekiti Nifa. Yaani pale nyumbani alifanya fujo. Kwanza kanikuta nimelala, kanimwagia maji. Alikuwa anataka aingie ndani achukue kila kitu. Bila Tommy, yani sijui hata ningekuwa katika hali gani. Na mpaka naogopa wasije wakamuua mamangu kwa pressure, kwa sababu akija pale anaongea kwa nguvu, anafoka. Yaani sijui hata nikwambieje.
Hiyo ni hatari sana. Alafu na mamako ndio hivyo ni mgonjwa, alafu huyo dada ana makelele, akija pale kama anapiga makelele hivyo inakuwa sio vizuri.
Yaani mimi nimekuja hapa nina shida.
Ni shida gani?
Kama hutojali uweze kunisaidia, kwa sababu sina mwelekeo wowote kwa sasa hivi. Yaani nipo nyumbani tu na kazi ya kumwangalia mama basi, maana sina cha kufanya. Nimepoteza mtaji wangu. Kwa hiyo kama unaweza ukaniazima 5,000 niende sokoni walau nikatafute ndizi nianze kudunduiza tena mtaani, kwa sababu sina mtaji rafiki yangu. Ila mimi nakuahidi nikipata tu pesa na kurejeshea pesa.
Kumbe 5,000 tu. Hata usijali, mimi ndugu yako naweza nikakusaidia pia. Nisubiri hapo dakika 2 tu niende ndani kuchukulia hela. Hela yenyewe hii hapa. Hiyo nakupa, hata sitaki unirudishie hata mia.
Asante Nifa, umekuwa ni mtu ambaye unanisaidia sana kwenye changamoto zangu, ila mimi naamini kwamba ipo siku nitakulipa fadhila zako zote.
Hata usijali rafiki yangu, kuwa na amani.
Basi sawa, acha mimi niwahi.
Haya mwaya, poa. Kazi njema.
Alafu Twizy nimewaita muda mrefu, sijui ana matatizo gani mtoto.
Twizy ni mtu mwenye dharau sana. Anakuja kwa muda wake anavyojisikia.
Za asubuhi baba.
Safi bibi Ari.
Safi, shikamoo.
Mara. Nimewaita muda mrefu sana.
Nilikuwa namalizia kupiga mswaki babangu.
Okay, tuyache hayo. Please. Mimi nimewaiteni hapa leo, nahitaji kujua jambo moja tu, kwamba nahitaji nikuone ukiwa kwenye utulivu mkubwa na uwe na muda mzuri wa kuweza kusimamia biashara zangu. Lakini ili hii hali iwe sawa, ni lazima Twizy uwe na mke. Sasa basi, tulikubaliana vizuri kwenye uchumba, lakini kila nikikuangalia sioni dalili kwamba huku kwenye ndoa uko tayari au la. Kwa hiyo nikaona bora nikuite ili niweze kukuuliza. Unamwona huyo binti wa watu yupo hapa kwa faida yetu sote, kwa faida yangu mimi pamoja na wewe. Sasa hebu niambie, swala la kumwoa huyu binti uko tayari? Namaanisha swala la wewe kumwoa huyu binti, upo tayari?
Baba, sipo tayari kumuoa binti.